Nina ushauri kidogo kwa viongozi wangu wa Simba Sports Club. Ushauri wenyewe kuhusiana na mechi ya tarehe 1 baina yetu sisi na watani wetu. Hii mechi watani zetu ndio wenyeji au Yanga ndio wenyeji wa hii game. Wao wenyeji wakajitangazia wao au wametangaza kwamba mechi itaenda kuchezwa wapi? Visiwani Zanzibar. Baadaye bodi ya ligi ikafata kutoa taarifa kwamba mechi itaenda kuchezwa visiwani Zanzibar. Uongozi wetu wa Simba jana ulioji kuhusu masuala ya kwenda kucheza Zanzibar, nani mwenye haki ya kutoa taarifa, bodi ya ligi au Yanga? Mimi binafsi viongozi wangu wa Simba nataka niwashauri kitu kimoja. Hii game sisi mashabiki tunaitaka na tushaichungulia Yanga anakufa. Yaani tumechungulia Yanga anafungwa hii mechi, unamfunga. Sasa sisi tunachotaka viongozi wetu, kama mnaona kuna kipengele chochote bodi ya ligi imekosea na inapaswa game tusiende kuicheza Zanzibar, mtoe taarifa kwamba hii game hatuende kuicheza. Mashabiki tujue game hatuchezi, tuimbe wimbo mmoja, game hatuichezi. Kama tunaona hakuna cha ziada kwamba game tunaenda kucheza hii lazima tukacheze, basi tuache complain tukaicheze hii mechi. Kama mnaona kuna kipengele chochote bodi ya ligi wamekosea na tunataka tuigomee mechi tusiende kuicheza, toeni taarifa kwa wanachama na mashabiki wenu, sisi tujue kwamba hii game hatuendi kucheza Zanzibar. Ila kama tunaenda kuicheza hii game, tuache visingizio, twende tukacheze hii game, kwa sababu tunajua dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja. Kumbukeni tarehe 25 viongozi wetu wa Simba mlitoa taarifa kwa umma kwamba game tarehe 25 hatuchezi. Mashabiki zenu, wanachama wenu wameshindwa kujiandaa kuhusu ile game. Matokeo yake tarehe 25 mkatoa taarifa kwa umma kwamba game tunaenda kucheza saa 7 mchana, taarifa mmetoa. Na ile game tumeenda kufungwa. Tulifungwa kutokana na kuto kujiandaa sisi ile game. Kwa hiyo na hii hatutaki kujirudia. Kama tuende kucheza tusicheze kweli. Kama tunaenda kuicheza hii game tarehe 1, tuache complain. Kama tunaenda kuicheza hii game tuache complain. Kama tuendi kucheza hii game, mtoe taarifa hatuchezi, tuimbe hatuchezi game. Ni ushauri kwa viongozi wetu wa Simba, kwa sababu tushang'atwa na nyoka, tukiguswa na jani tunashtuka. Tulishaona tarehe 25 mligoma mechi kucheza, tuligomea dabi kucheza, lakini dakika ya mwisho saa 7 mchana mkaja mkatoa taarifa kwa umma. Kwa sisi mashabiki wenu tupo tayari kwenda kucheza dabi. Sisi mashabiki wenu mkisema tuende kucheza, tupo tayari kusupport, tuicheze dabi. Sisi kila sehemu tuko tayari. Tunachotaka sisi ni taarifa mapema kujua kwamba game tunacheza au hatuchezi.
Haya maingizo mapya tu haya yaliyokuja haya. Haya ndio yanaenda kuyazibu Yanga Afrika.
Hasira na machungu yote wameelekeza kwenu. Kwa nini mnacheka?
Na sisi hasira na machungu ya kutoshindwa kwenda nusu finali tunaenda kuwamalizia Yanga Afrika.
Aha. Aha. Ah.
Na wao wanakwambia hasira zao wanazipelekea kwenu.
Hivi leo hii kuna mtu akumzuia mtu kama Innocent Oemba?
Wao wanasema umemuona Depu.
Huyo ni mmoja huyo. Si umeelewa? Kuna mtu sasa hivi akumsumbua mtu kama anaitwa Geye, anaitwa Geye, Geye.
Yeah.
Nani anaweza kumzuia kama mtu huyo?
Basi huyo.
Kuna mtu akumzuia mchezaji ambaye mpaka mida hii mechi ya kila bingwa na magoli, mechi ya ligi na magoli. Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura. Aura kila mechi anatupia.
Lakini wao wanamposti Depu.
Depo ni mmoja tu, sisi tuna watu watatu. Kama ile defense ya Yanga anaweza kuzuia wale watu watatu. Sijaiona kumzuia mtu kama Innocent. Kwa sababu yeye anapia kama rula tu hivi. Anapia kama rula tu. Alafu Chama anakuja kumalizia. Yeye mnielewa. Hii Simba inaweza kutisha barani Afrika.
Mshajipata sasa.
Bado mjanielewa vizuri. Simba hii
Mshajipata.
Unaonekana unajiamini
nasema hivi, Simba hii itakuja kutisha barani Afrika. Yule Innocent Oemba kazi yake yeye ni kulainisha yeye na Chama.
Kumbuka zinatunzwa hizi.
Bwana bwana bwana, narudia tena.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Innocent Oemba na mtu anaitwa Guye. Kuna mtu anaitwa Chama.
Aha.
Na kuna mtu ambaye kila mechi, hiyo mechi ya ligi, hiyo mechi ya kimataifa lazima atupie.
Kila mechi, Aha.
Mnafahamu anaitwa nani huyo?
Alizetoa.
Unajua anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura ni habari nyingine ya mjini. Sasa leo hii, sikiliza kwambie.
Aha.
Nyie bado mtanielewa tu. Na wanangu wataelewa tu.
Tutakuelewa.
Wataelewa tu. Leo unaguye huku. Si umeelewa?
Aha.
Si umeelewa?
Lipase.
Hapa una Innocent kiungo. Hapa 10 unampeleka Chama.
Aha.
9 unampeleka Mwalimu. Alafu huku upande huku unampeleka jamaa anaitwa nani huyo?
Fundi Aura.
Haya majeshi
Sasa tuseme hivi, hiyo beki sasa Yanga Afrika ambayo yuko chini ya nani?
Aha.
Dickson Job.
Big Ben Aha.
Kwa mziki huo, kwa mziki huo wanaweza kaimili.
Twendeni tu kama kawaida. Kwa sababu mnachojua hapo kuna mtu ambaye anaitwa captain yule bwana wanamuita sergeant.
Baka Ibra Koplo.
Lazima atatoa penalty.
Lazima?
Lazima atatoa penalty tu.
Mtu gani tena?
Baka lazima atatoa penalty tu. Kwa mziki unaokuambia pale mbele. Kwa sababu yule Saint yeye anazipeleka hivi hivi. Akizipeleka hivi, Chama pale katikati analainisha. Yeye anagawa. Tuacheni jamaa, turuke hizo vipengele tuache.
Wao wanasema hiyo siku wanakwenda kuisambaratisha amani iliyoingia kwa muda mfupi huu. Mtakwenda tena kumvaa Muktadha Mangungu.
Nasema hivi, Pacome hana uwezo wa kufunga tena. Huyo nani huyo sasa hivi huyo inaitwa Depo sijui. Depo je, unamfanisha na mchezaji gani?
Nani?
Yule mchezaji wa zamani yule Yanga yule bonge yule alitoka Kongo yule.
Ipe na mie. Molinga.
Molinga.
Sana. Mtoto wa ng'ombe Falcao.
Vile vile. Molinga wakati anakuja alitamanisha Yanga hivyo hivyo. Mwisho wa siku kwa hamna kitu. Dube kama kawaida yake nafasi 20 anakosa zote.
Ukifumba ukifumbua. Dabi ya Kariakoo unaona amna ngapi?
Yanga amekoswa sana. Yanga amekoswa sana goli 3-0.
Yanga
amekosa iwe amani. Tena mbaya zaidi wasio kajichanganya kaja Benjamin Mkapa. Hali itakuwa mbaya zaidi. Na Yanga ana akili. Unajua niambie Yanga ni watu ambao wanacheza kucheza akili za watu. Baada ya mashindano ya kuisha. Simuona? Ya baada ya kutolewa. Wakasema sasa hapa kinachotakiwa ile mechi tuilete wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Washajua kwamba hapo ni kiama hapo Benjamin Mkapa. Ila sasa tumwambie hivi, wahame Benjamin Mkapa waipeleke Mbeya.
Bado mtakwenda kwa shona huko.
Mwaka huu Yanga hawana hawezi Yanga wakatufunga mara 7. Kwanza issue hii mimi naisimamia mimi kuanzia Jumamosi. Ya, mimi mwenyewe nasimamia.
Kwenye ngozi.
Tulia ile eneo nikwambie. Issue hii naisimamia mimi kama kuna stahili mtu mmoja. Umeona bana? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Umeona? Alikufa mtu huyu ili watu wote waweze kufanya nini?
mmoja Waweze kuokoka.
Bado hujanielewa. Yesu alikufa ili watu wote waweze kuokolewa kwa kupitia yeye. Sio umeelewa? Kwa hiyo safari hii sisi tuko radhi mtu yote aondoke. Simba ishinde. Yanga wakitufunga mara 7 itakuwa ni aibu sio ya Tanzania tu, ni aibu ya dunia.
Kwa unawahakikishia wana Simba hakuna.
Bado hujanielewa? Yanga akitufunga mara 7 hii itakuwa aibu sio ya kinchi tena. Itakuwa ni aibu ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo safari hii sisi juu chini. Kwa kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia Jumamosi. Sio watu wanachukulia oya. Unajua kuna watu wengine wakiniona hivi Kwa sababu cape hii na mimi naongea kama wao, ninatembea kama wao, nichukulia kawaida.
Wanakuchukulia fresh.
Nasema hivi, kuna watu wa Yanga wananijua, mfano kama Nasoro Yanga, ananifahamu vizuri.
Anakujua sana.
Vibaya sana Nasoro Yanga ananijua. Na ndio maana yeye akija kwangu anakuja kwa tahadhari. Anajua mimi nguvu nilizo nazo. Ndio nasema hivi. Sio kwamba nawatisha Yanga.
Nguvu za maombi, nguvu za nini?
Mtajua nyinyi wenyewe. Sio kwamba Yanga anawatisha.
Au nguvu za giza.
Nasema hivi, Yanga safari haponi.
Mchungaji, ningependa
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nielewe. Hii swala la msingi sana. Kwa sababu kufungwa mara 7. Kufungwa mara 7. Narudia tena, haitawezekana tena. Ndio mwisho. Hii mara 6 utufunga ndo mwisho.